Uchaguzi tunao wengi watakuja wakiomba ridhaa, lakini nataka niwaambie, urais ni uongozi wa nchi, sio jambo la mchezo. Kuongoza nchi sio jambo la mchezo la kukurupuka tu. Ni lazima Watanzania tujiulize tunataka nini, lakini pia ni nani anafaa kuwa kiongozi wa nchi. Kiongozi wa nchi anayetafutwa sasa, ambaye mimi namleta kwenu, ni kiongozi mwenye uwezo wa kuongoza watu zaidi ya milioni 60. Tanzania ni nchi kubwa sana. Tanzania kwa ukubwa wake, unachukua Kenya unaiweka ndani, unachukua Uganda unaiweka ndani, unachukua Rwanda unaiweka ndani, unachukua Burundi unaweka ndani, bado unabaki na ardhi iliyokaliwa na Watanzania. Maana sasa unachukua rais anaweza kuongoza wote kwenye nchi zote hizo wakiwa humu ndani. Lakini rais ambaye anakuja kumwombea kura ni kiongozi ambaye anaweza kuunda serikali na kuisimamia. Unaweza kuwa rais lakini ukaunda serikali ukashindwa kuisimamia. Tunataka rais ambaye anaweza kuunda serikali na kuweza kuisimamia. Leo tuko hapa anakuja kumwombea kura Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu tunahitaji kiongozi wa nchi. Kiongozi wa nchi anayetakiwa ni kiongozi ambaye anaweza kuziunganisha na kuzihifadhi, lakini kwa kuzitunza tunu ya taifa hili, ikiwemo tunu ya amani na amani na utulivu ulioshamiri kwenye nchi. Naizungumzia tunu hii kwa sababu tayari tunaweza kuona viongozi wengine wanakuja hapa kaza kukashifu, wengine matusi, wengine wanachosema ni dharau tupu. Hiyo ni dalili ya kutupeleka mahali ambapo hakuna amani. Ndugu wa Tanzania, kiongozi ambaye anakuja kumwombea kura hapa ni kiongozi ambaye ana uwezo wa kukusanya rasilimali za nchi hii na kuziweka pamoja na kuzipeleka kwa Watanzania wenyewe ziwanufaishe. Usipate kiongozi anazungumzia rasilimali tayari ashaanza kutuambia rasilimali hii itamleta fulani aje atunze. Yaani wewe mwenyewe unajiona ufai kutunza rasilimali hiyo mpaka ulete mtu kutoka nje. Ndugu wa Tanzania, tunatafuta kiongozi ambaye anaweza kumudu kuongoza nchi hii na kuwatumikia wanyonge. Watanzania wanyonge kwa muda mrefu wamekuwa wakikosa haki zao kwa sababu ya kuruhusu mianya ya rushwa na ufisadi. Leo tunataka kiongozi ambaye anaweza kupambana na rushwa na ufisadi katika nchi hii. CCM oye! Na ndio kwa sababu nimesema nimekuja kuwaomba kura wote, wana CCM, wana Chadema, wana CUF, ACT, kwa sababu tunatafuta kiongozi wa nchi anayeweza kuleta maendeleo, na maendeleo hayana chama. Lazima tutafute kiongozi mwenye uwezo wa kuratibu maendeleo haya, si mwingine ni Dr. John Pombe Magufuli. Ndugu wa Tanzania, tunataka kupata kiongozi ambaye anaweza akarudi huku chini na kuona kuna shida gani na kuratibu rasilimali zile na kwenda kutatua changamoto za hizo shida ambazo zinajitokeza kwenye maeneo haya.